Ni kutoka katika viwanja vya Soweto jijini Arusha leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025 umefanyika mkutano wa kampeni za mgombea mwenza urais kupitia tiketi ya CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo ni kampeni zinazoambatana na kuwanadi wagombea mbalimbali ikiwemo kumwombea kura mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumwombea kura mgombea ubunge wa jimbo la Arusha Paul Makonda, na ameombea pia kura madiwani na kuzindua rasmi kampeni za jimbo la Arusha. Na akiwa hapa Nchimbi amezungumza na wananchi, kubwa hasa akielezea vipaumbele ambavyo chama hicho vinakwenda kuvitekeleza pale ambapo atafanikiwa kushinda uchaguzi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Rais wetu amesema, mwenyekiti wetu amesema kwamba katika miaka 5 inayokuja tukipata ridhaa, tunakusudia kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote. Lakini tunaenda kuanza na makundi yafuatayo: wanawake wajawazito, wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Hapo vipi? Lakini vile vile kwa kutambua kwamba tumeongeza madarasa mengi, tumeongeza sekondari, tumeongeza shule za msingi, lakini tunapungukiwa walimu. Siku 100 za kwanza tunaenda kutoa ajira mpya za walimu wa sayansi na hesabu 7,000. Elfu ngapi? 7,000. Lakini vile vile kwa kutambua tumeboresha hospitali zetu, tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati, tumesema tunapungukiwa watumishi wa kada ya afya. Siku 100 za kwanza tunaenda kutoa ajira mpya 5,000. Lakini vile vile tunakwenda kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya wajasiriamali. Lakini pia rais wetu amesema umekuwepo utaratibu katika nchi yetu ambapo mtu akifariki katika hospitali zetu anaenda mwili wake unazuiliwa hospitali mpaka deni lilipwe. Rais anasema huo sio ubinadamu. Huo sio. Kwa hiyo anasema kuanzia siku 100 za kwanza tunaenda kufutilia mbali utaratibu huo. Kuanzia sasa ikitokea Mtanzania amefariki hospitali, mwili utapewa kwa ndugu zake wakashughulike na mazishi. Habari za deni tutashughulikia utaratibu wake baadaye. Kwa uchache niseme yale ambayo tunakusudia kufanya katika miaka 5 inayokuja. La kwanza, tunakusudia kuimarisha zaidi eneo la madini ili liwe na tija, litoe ajira na lilete mapato makubwa zaidi kwa taifa letu. Kwa bajeti ya utafiti tu, bajeti tu ya utafiti katika maeneo ya uchimbaji wa madini inaongezwa kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 50 ili tuweze kutambua maeneo mengi zaidi. Lakini pia tukishafanikiwa kupata maeneo mengi zaidi, leseni zitatolewa nyingi zaidi na hasa kwa wachimbaji wadogo. Lakini vile vile ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kwamba madini ya kimkakati, rare minerals, ambayo ndiyo yana mapato makubwa zaidi, tutakapopata ridhaa ya wananchi, tunakwenda kutengeneza sheria na sera zinazolazimisha madini haya kuchimbwa na Watanzania. Madini haya kuchimbwa na Watanzania. Na Watanzania watapata kibali cha kushirikiana na wageni kama wabia wao, lakini sio wageni kuwatawala Watanzania kwenye uchimbaji, Watanzania kupewa vihela kidogo. Umekuwepo utaratibu ambapo tukisema shirikiana na Mtanzania, anaitwa Mtanzania, anapewa milioni 5, milioni 10, anaambiwa saini hapa, saini hapa, nenda. Serikali ya CCM inasema kuanzia sasa haitawezekana. Ukisema Mtanzania ana hisa, tutafuatilia kujua kwamba anazo hisa na ananufaika nazo. Na tunaweka sheria ambazo zitazuia mtu kufanya utapeli wa kutumia Mtanzania kunufaika na kutoroka na utajiri wote bila Tanzania kunufaika, bila Mtanzania kunufaika.